Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian, anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, sehemu ya 7 tuliweza kuishia pale ambapo Lucy pamoja na Sanura walikuwa wanaelekea katika ofisi ya mkuu wa shule, lakini mwalimu Daniel akawaona, akawa wakimbilia kwenda kuwastopisha. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mwalimu Daniel mara baada ya kufika mpaka mahali alipokuwa Sanura pamoja na Lucy, ambapo tayari walikuwa wameshakaribia kufika katika ofisi ya mkuu wa shule, akaanza kuwahoji ni kitu gani kinachowafanya waelekee ofisini kwa mkuu wa shule, huko moyoni mwake akiwa na hofu sana. Alikuwa na hofu sana Mwalimu Daniel kwa sababu alihisi pengine wanaenda kumtaarifu mkuu wa shule juu ya ujauzito alionao Sanura. Sanura alikuwa muoga, alikuwa anaogopa sana kumjibu Mwalimu Daniel swali lake, lakini Lucy yeye hakuona sababu ya kuwa kimya. Akathubutu kumweleza Mwalimu Daniel kile kilichowafanya waelekee ofisini kwa mwalimu mkuu. Akamweleza waziwazi, umeshatunyanyasa vya kutosha sana mwalimu, ukujali heshima iliyokuwepo baina yetu sisi wanafunzi pamoja na wewe kama mwalimu. Kwa hivyo kwa hili ulilomfanyia mwanafunzi mwenzetu lazima niende kumtaarifu mkuu wa shule. Lazima mkuu wa shule atambue ili iwe fundisho kwa walimu wote hapa shule wenye tabia chafu kama zako. Alizungumza Lucy kwa uchungu na ujasiri mkubwa sana, mpaka mwenyewe akawa anashangaa amewezaje kuzungumza namna ile. Alikuwa anashangaa tu. Baada ya kuzungumza yale, Lucy hakuona sababu ya kuendelea kupoteza muda wa kuendelea kuzungumza na Mwalimu Daniel wakati dhamira yao ilikuwa ni kuelekea ofisini kwa mwalimu mkuu. Kwa hivyo akamuongoza rafiki yake na kuingia katika ofisi ya mkuu wao, huku akimwacha Mwalimu Daniel akiwa amechanganyikiwa kabisa, kwa sababu aliona kivyovyote vile jambo lile likifika katika ofisi ya mkuu lazima atakuwa katika wakati mgumu sana kutokana na sheria kali zilizopo nchini juu ya kuwapa mimba wanafunzi walio mashuleni. Alikuwa amechanganyikiwa kabisa mwalimu. Alikuwa amechanganyikiwa kabisa Mwalimu Daniel. Kwa hivyo kwa ajili ya kuikimbia dhama ile, nyakati zile zile Mwalimu Daniel akatoka na kuondoka haraka pale shuleni, na jeshi la polisi lilijitahidi sana kumtafuta kwa muda mrefu kwa ajili ya kumweka hatiani kutokana na kosa lile, lakini hakuweza kupatikana na haikujulikana kabisa ni wapi mwalimu yule alikuwa amekimbilia. Alikuwa ametoroka Mwalimu Daniel, hakupatikana tena pale shuleni. Baada ya Mwalimu Daniel kuweza kukimbia pale shuleni na kuletwa mwalimu mwingine kwa ajili ya kuziba nafasi ile kwenye somo la hisabati, hilo likamfanya Lucy pamoja na baadhi ya wanafunzi wengine waliokuwa wanasumbuliwa na Mwalimu Daniel kuwa huru zaidi katika kusoma kwao, na wanafunzi wote ambao awali walikuwa wanabaniwa matokeo yao katika somo la hisabati waliweza kuonyesha uwezo wao halisi wa ufaulu katika mitihani yao waliokuwa wanafanya. Muda ulizidi kusonga mbele, na sasa zilikuwa zimebaki siku chache kabla ya Lucy kuweza kufanya mitihani yake ya kuhitimu kidato cha 6. Na kipindi chote cha maandalizi ya mitihani yake, Bernard naye hakuwa mbali na Lucy. Alikuwa anajitahidi sana kumweleza maneno ya kumtia moyo pamoja na imani kubwa ya kufaulu katika mitihani iliyokuwa anaenda kuifanya. Alikuwa anampa usia mzuri sana katika masomo yake. Kikubwa anachotakiwa kuwa nacho wakati ule utulivu wa hali ya juu sana, nidhamu katika kusoma kwako na kutumia vizuri muda huu uliobakia. Lakini pia pasipo uwezo wa Mungu hautaweza kabisa kufanya lolote ile katika ufanisi unaokupasa kufanya. Kwa hivyo jitahidi sana kujiweka karibu na Mungu, maana majaribu huwa yanakuja mengi sana, hasa katika kipindi kama hiki. Binafsi nina imani kubwa sana na wewe na naamini utafika mbali tu. Nashukuru sana Bernard. Nashukuru sana kaka, na nitajitahidi kuzitumia vizuri siku hizi tatu zilizobaki katika maandalizi yangu, na kuahidi sitokuangusha, na nitafanya vizuri tu na kuvuka katika hatua hii muhimu sana kwangu. Yalikuwa ni maongezi kati ya Lucy pamoja na Bernard ambaye alifika nyumbani kwa akina Lucy kwa ajili ya kuzungumza naye, na alikuwa anamueleza maneno ya kumtia nguvu katika kipindi kile kifupi kilichobakia cha maandalizi ya kufanya mitihani yake.
Siku ya kuanza mitihani yake ikawadia. Asubuhi na mapema na kabla ya kwenda shule, wazazi wake wakachukua fursa ile kumpatia baraka zao binti yao katika mitihani yake muhimu anayoenda kuanza kuifanya. Akiwa katika kiti pamoja na meza yake atakayofanyia mitihani yake huku akingojea kupewa karatasi za mitihani, Lucy akafumba macho yake mawili na kutumia fursa ile kumwomba Mwenyezi Mungu, na lengo aweze kumkumbusha yale yote aliyosoma na kuyakuta katika maswali ya mitihani yake atakayokuwa anaifanya. Aliweza kusali kwanza kabla ya kuanza kufanya mitihani Lucy. Katika nchi kipindi cha uchaguzi nacho kilikuwa kimeshawadia. Kwa hivyo vyama mbalimbali vilikuwa vinaendelea na kampeni zao kupitia viongozi waliowateua kugombea nyadhifa mbalimbali za serikali ndani ya vyama vyao. Ilikuwa ni kipindi cha kampeni, na kwa bahati mbaya uchaguzi ule ulitawaliwa na migogoro mingi sana, na hiyo ni kutokana na upinzani mkubwa uliokuwepo baina ya vyama vyenye nguvu kubwa na wafuasi walionao. Amani katika nchi ilitoweka, huku baadhi ya watu wakiendelea kusababisha vurugu nyingi zisizokuwa za msingi katika maeneo ya taifa. Vurugu zilikuwa zinaendelea. Licha ya yote hayo kutokea, lakini uchaguzi ukafanikiwa kufanyika na rais pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge na madiwani katika maeneo mbalimbali ya nchi waliweza kupatikana, na kwa kiasi fulani amani ikaanza kurejea ndani ya nchi. Kupitia machafuko na migogoro ile ya kisiasa iliyotokea wakati wa uchaguzi, taifa likajikuta likiingia katika wakati mgumu sana baada ya kupata mtikisiko wa kiuchumi. Uchumi ulishuka sana mara baada ya uchaguzi. Baada ya miezi miwili kupita tangu wanafunzi wa kidato cha sita kufanya mitihani yao, matokeo yao yakaweza kutoka, na kwa kiasi fulani ufaulu ulionekana kuongezeka ukilinganisha na ufaulu wa kidato cha sita katika miaka iliyopita. Lucy naye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yake, na ufaulu aliokuwa ameupata ulikuwa unamruhusu kabisa kujiunga na elimu ya juu kupitia vyuo vikuu mbalimbali vilivyopo pale nchini bila shaka yoyote. Alikuwa amefaulu vizuri pia Lucy. Wazazi pamoja na kijana Bernard waliweza kumpongeza sana Lucy kwa kufanikiwa kufanya vizuri katika mitihani yake. Walimpongeza sana Lucy. Pamoja na shangwe na furaha kushamiri kwa wanafunzi walioweza kufanya vizuri katika mitihani yao ya kuhitimu kidato cha sita, lakini mara hali ikawa tofauti kwao. Ilikuwa ni mara baada ya tamko zito lililotolewa na serikali. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, lilikuwa ni tamko gani ambalo serikali iliweza kulitoa? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 9 ndani ya Thamani ya Fukara.